Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amesema hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu zaidi ya tani 300,000.92 za samaki zimevunwa ikilinganishwa na tani 300,000.89 zilizovunwa katika kipindi hicho katika mwaka 2019-2020. Ameeleza hayo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka 2020-2021. Halfani Binde na taarifa kamili kutoka bungeni jijini Dodoma.
Siku nyingine tena ambapo bunge linaendelea na vikao vyake. Leo Wizara ya Mifugo na Uvuvi imewasilisha makadirio ya bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2020-2021 ikiwasilishwa na waziri wake Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Spika, uvunaji wetu wa rasilimali unazidi kuongezeka. Uingizaji wa samaki kutoka nje ya nchi umepungua kwa asilimia 99.9, ambapo kutoka wastani wa bilioni 56 mpaka shilingi milioni 161 tu. Katika kipindi cha miaka mitatu, mapambano dhidi ya uvuvi haramu yameendelea vizuri sana na mafanikio makubwa sana tunaendelea kuyapata kutokana na haya mapambano ya uvuvi haramu ambayo tunayoendelea nayo, ambako ni pamoja na kuongezeka kwa samaki na kushuka kwa bei ya mazao ya uvuvi, ambapo kwa sasa hivi tumeonyesha katika jedwali letu linaloonyesha samaki wameongezeka kwa wingi katika makundi mbalimbali, lakini na soko letu la nje na lenyewe linazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji Mahamudu Mgimwa ameiomba serikali kuyafanyia kazi malalamiko ya wafugaji.
Kamati ilipokuwa inatekeleza majukumu yake imebaini kuwa pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa kuunda timu ya kutatua migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, bado kuna changamoto kubwa ya migogoro baina ya wafugaji na mamlaka ya hifadhi za taifa.
Kwa niaba ya wawakilishi wafugaji wote, hebu mtuambie mnafanya nini kuhakikisha watu hawa wanapata haki zao za mifugo? Anakamatwa mtu kama juzi tuliona mzee Lemina.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Yako makesi mengi sana ya wafugaji wakidhulumiwa mifugo yao yaliyoamuliwa na mahakama zetu, mahakama kuu mpaka mahakama ya rufaa, lakini kwa bahati mbaya sana, na sijui ni kwa sababu gani, hawapewi mifugo yao au hawapewi ile haki ambayo imeamuliwa na mahakama.
Niambie tu, mimi ni mbunge, ni Mtanzania, na inaniuma sana kuona kwamba Wakenya wananufaika sana kwa mifugo yetu na wanapunguza sana urasimu uliokuwa ambao wanauona kama sisi labda kwa namna moja au nyingine zinakuwa ni kama zina ukakasi fulani katika export za nyama katika nchi yao ya Kenya. Wananunua Kenya ng'ombe isiyopungua 10,000 kila mwezi ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananunua 10,000 ng'ombe wa Kenya, wanazinunua zile ng'ombe, wanaziprocess, halafu wana export kama ng'ombe zao, wakati ng'ombe ni za Tanzania.
Tulipokwenda katika ziara, tulikuwa kuna changamoto kubwa sana. Wafugaji, wakulima walikuwa wanasema kwamba wanaona kama hawana benki ya kukopa. Kwa hiyo wapatiwe elimu ili wajue kwamba benki ya kilimo pia inakopesha hata wakulima, wafugaji na wavuvi, ili waone kwamba serikali yao inawajali.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2020-2021 imeomba bunge kuidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 66 kwa ajili ya wizara hiyo na taasisi zake.